Naitwa Dr. Peter Nsanya, mganga mkuu manispaa ya Ubungo. Leo tarehe 5 ya mwezi wa 10 2022, tunashukuru tumepokea mgeni ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ubungo. Amekuja kuangalia serikali imejipangaje kwa ajili ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa Ebola. Lakini hapa Magufuli tumeshakaa na wenzetu wanaofanya biashara ya mabasi kwenda Uganda na mkoa jirani ambao ni Kagera. Kwa sababu kutoka mkoa wa Mubende ambao uko kuna ugonjwa uliopo kwenda Kagera ni kilomita 220. Kwa hiyo mabasi yote ya kutoka kule tuna screen hapa. Tuna jumla ya mabasi 14 ambayo tunafanyia screening hawa wagonjwa wote kuona kwamba kama kuna mtu ana dalili. Niseme hivi, tangu tumeanza tarehe 21 kulala hapa mpaka leo tunalala hapa, hatuja suspect mtu yoyote. Tuna wasafiri kama 615 ambao wameshapitiwa na kuangalia afya zao, lakini wote wako salama. Niseme Ubungo tuko salama.
Kama ambavyo amewaarifu vizuri sana mganga mkuu wa wilaya kwamba leo kamati ya ulinzi na usalama pamoja na majukumu yake mengine ilikuja kwa ajili ya kujiridhisha na maelekezo yake ya namna ambavyo tunataka tuwakinge wananchi juu ya maambukizi ya Ebola ambayo yametamkwa nchi ya jirani kule. Imeelezwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, juu ya hali ya usalama ndani ya nchi yetu kwamba Tanzania mpaka sasa haijapata mgonjwa yoyote. Lakini kauli hiyo inakwenda sambamba na utayari wa Tanzania kuendelea kudhibiti kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi yanayopatikana ndani ya nchi yetu. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo ni gateway ya mabasi yanayotoka mikoani. Kizingatia kwamba mabasi yanayotoka Kampala, Entebbe, Jinja na Masaka, nasema Masaka, kote hayo yanakuja na kufikia katika stendi yetu hapa. Kwa hiyo sisi tuliona tunalo jukumu la msingi kabisa kama wilaya ya Ubungo kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari za namna gani tunawafanyia screening wa abiria wote wanaotoka katika nchi hizo wanapofika katika nchi yetu. Na kwa hapa tumetengeneza maeneo mazuri sana kama alivyoeleza mganga mkuu, nadhani mmeyaona. Lengo letu ni kwamba kila abiria anayetoka Uganda ama maeneo ya jirani ya Uganda kutoka nchini kwetu anafanyiwa screening hapa, na kama kuna dalili zozote hatua zinachukuliwa hapa ili maambukizi hayo asiyapeleke nyumbani ama asiyapeleke kwa watu wengine. Na niendelee kusisitiza kwa uongozi wa stendi hapa kuhakikisha kwamba kila anayemiliki basi na kila anaendesha basi au kampuni ya basi asitokee mtu akakaidi maelekezo tuliyotoa. Tukiruhusu mtu mmoja akakaidi utaratibu tulioweka, ataenda kupoteza mamilioni ya watu kule. Atakwenda Temeke, atakwenda Ilala, atakwenda Kinondoni. Matokeo ugonjwa utaingilia hapa kwetu. Zoezi hili linafanyika kwetu sisi hapa stendi kwa sababu ndio eneo kubwa la kupokelea wageni, lakini zoezi hili linafanyika airport kwa kule ambako wanapokelea nini? Ndege zetu zinazoingiza watu kutoka mataifa mbalimbali. Nataka niwasisitize abiria, wamiliki wa mabasi, vyombo vya ulinzi na usalama, wataalamu wa afya ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, lazima jitihada zetu ziimarishwe kwa kuunganisha nguvu ya pamoja. Kila mmoja atimize jukumu lake kuhakikisha kwamba tunawakinga, tunawalinda na kuhakikisha wananchi katika himaya yetu ya Ubungo wanakuwa salama. Eneo hili la Ubungo Bus Terminal, utaratibu tulioweka ni lazima ufuatwe. Asitokee mtu yoyote, iwe ni kwa ukubwa wake ama ukubwa wa kampuni yake ama jina lake, akakiuka utaratibu uliowekwa hapa. Na ikithibitika kwamba yupo mtu ambaye anakaidi makusudi kutokuleta gari hapa kufanya screening, mtu huyo taarifa zitolewe na achukuliwe hatua kama watu wengine. Maana huyo atakuwa analazimisha watu waambukizwe maradhi kwa nguvu. Ni lazima tuwe, wanasema wasiwasi ndio nini? Akili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama. Jukumu lake Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha sisi tunakuwa salama na nchi inakuwa salama. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anahitaji tuwe salama, lazima kila mtumishi, kila kiongozi aliyeko katika eneo letu ahakikishe anatimiza wajibu wake. Hatuwezi kumuunga mkono rais kwa kusema anaupiga mwingi wakati hatufanyi kazi, wakati hatutimizi wajibu wetu, wakati hatutoi ushirikiano kwa mamlaka ambazo zinafanya kazi kwenye maeneo yetu. Ili tumuunge mkono rais na ionekane tunamuunga mkono kweli, kila mmoja atimize wajibu wake. Sisi tulioko stendi tufanye wajibu wetu, walioko hospitalini wafanye wajibu wao, wenye madaraka wafanye wajibu wao, wenye mamlaka wafanye wajibu wao. Na kwa sisi hapa Ubungo tunazo sababu zaidi ya 100 za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Katika upande wa maendeleo nyinyi wote ni mashahidi. Nilikuwa naongea jana hapa. Tumepokea hapa bilioni 3 za ujenzi wa shule ya wasichana. Juzi tumepokea tena bilioni 1.6 kwa ajili ya shule zingine. Hapa barabara mnaiona Morogoro Road inajengwa kwa kasi kabisa. Ukiangalia katika huduma za afya kila sehemu jitihada inafanyika. Na Mheshimiwa Rais hayafanyi haya kwa ajili ya nafsi yake, anayafanya kwa ajili ya wananchi wote. Kikubwa ni kwamba huku ambako tunapeleka hizi huduma na kuziboresha, kama zipo kasoro ni muhimu muwaone viongozi zirekebishwe, na kama wapo watu wanafanya kasoro hizo kwa makusudi wachukuliwe nini hatua, na hiyo ndo kazi yetu. Na kwa kweli kwa haya anayofanya Mama Samia, sisi wote tuna wajibu wa kupiga makofi mengi, tunatuongeze makofi wakati wote.
Na jambo la mwisho kabisa, tuzidi kumwombea na kumtakia heri rais wetu, na tufanye kazi kwa uaminifu na uadilifu ili heshima aliyotupa ya kuwatumikia wananchi iendelee kudumu dawamu kama ambavyo yeye anaitarajia. Asanteni sana.